Watu wangu, weekend yenu imewapeleka peleka vipi jamani? I hope mko poa. Nimeona mambo ya Mary vile yanavyokwenda, nimemsikilia huruma jamani. Yaani ukijaribu kurudisha picha nyuma, ukiangalia Mary alivyoanza, akawa hata akitaka kuchukua hongo ile wakati akawa yani waka mahali anafikiria mpaka anamwambia Mofa, lakini umetesa hii familia. Yaani anakaa mpaka anafikiria so umetesa hii familia jamani. Eh? Sasa huyu Mary akang'ang'ana jamani na hawa na Bella. Nakumbuka ile kipindi Mary aling'ang'ana, yani akang'ang'ana akawa yuwajaribu kushutu wale wakulungwa, akakuwa statue, yani akang'ang'ana. Jay akaamka na maombi, wakaomba, walivyomaliza kuomba, yani walitoka pale wakiwa victorious. Yani Mary ofisa amebeba mtoto na yeye ndiye alikuwa ana lead praise. Bella naye alikuwa amerogorogo pia hana nguvu. Walitoka kule wakiimba nyimbo ingine tofauti ambayo ni ya kusifu Mungu wakiwa wamebeba mtoto. Tukifika mbele mbele, ikawa sasa maofisa wale wengine ambao walikuwa kwa wasaidie hiyo kesi pia hao ofisa wakakataa, kwa sababu walikuwa hawa wakulungwa wana deal pia na maofisa wale wengine, kama vile tu wakina Bravo wanafanya, wanakula na wakubwa. Ikawa kazi zao ziko kama shida zaenda kupata shida. Mary akasimama nao. Mary ndio huyo mpaka msituni. Mary akahepa kidogo akaenda. Ni vile tu hiyo story ukiangalia vile Mary aling'ang'ana, Mary akang'ang'ana, yani inafika mahali inakuwa sasa kibao kinageuzwa, inakuwa sasa ni hawa wakina Bella ndio sasa wamsaidie wakati Mary ameshutiwa, wakati Mary sasa watoto wake wamepotea, ni Bella atafute. Unakuta Bella ndio huyo mzigo umemjalia, nani Jay ndio kule wakulungwa wanamtesa kule, lakini yani ikawa vile ilikuwa yani majaribu mengine, yani shetani wajua, anajua kwa kulenga mshale ili sasa iwe lawama ya kwamba mimi nilikusaidia na nikakusaidia ukapata watoto wako, familia yako ikarudi sawa. Niliingia kwa hizi shida kwa sababu ya nyinyi, mimi watoto wangu hamkunisaidia kutafuta mimi watu, yani ile shetani anataka anafanya kitu, yani mtu ni mfano wo, yani mtu awe yuweza anaanza kulaumu mimi yangu mtoto wangu hamkunisaidia, Mungu nifanyia nini, Mungu nifanyia nini jamani? Mungu, angalia sasa jana, angalia sasa ni nani kwanza juzi. Je, Mungu akamsaidia ndio huyo akamwombea Mary akarudi sawa, wamemroga. Ndio hao Mary anaenda kwa mochari anasema huyu mtoto ni wake, anakwama kwa mtoto wa mwingine anasema sio wake. Yani depression is real. Kama kungekuwa kuna dawa ya watu kumeza na depression ikaisha jamani. Yani unajua nyinyi watu wangu, acha niwaambie. Kuna wakati kuna maombi fulani ambayo tu mtu unafaa ikuwe ni your daily bread. Yani iwe ni maombi yako kambe ndio yanakufanya upumue. Yani iwe ni maombi yasikose kwa mdomo wako every day. Ile ya Mungu alisema he will order our steps. Afadhali kila siku mtu unaomba Mungu unasema may the Lord order my steps. You said you'll order my steps, order my steps. Steps zangu zisinipeleke pabaya. Hii miguu yangu isinipeleke. Manake hivi viguu hivi viaweza kukupeleka mahali ikakukosti ukakataa kuamini, ikakukosti wewe plus na your entire family. Familia yako ikaingilia kwa shida ambayo miguu yako ilikupeleka huko. Haya macho haya yanaweza kukuonesha mtu ukampenda, ukafikiria umependa, kumbe yani unaingia mahali kwa relationship ukiwa na kichwa timamu, ukitoka pale watoka kichwa kimekuwa wazimu. Hii miguu inakupeleka, inakupeleka, inakupeleka tu, hii miguu inakupeleka mahali. Kama oneni vile wakina Fredi wampelekwa tu na miguu. Ona huyu mwanamke huyu wa OCS huyu alipelekwa miguu, ona yeye akajipeleka kwa kanisa ambayo ilikuwa ni ya Illuminati, akatoa mtoto wake kafara. Ndio huyo sahihi ana mramba mengine, kichwa kinakuwa wazimu. Sasa ni vizuri kuomba na hii mikono pia. Unaambia Mungu, wherever my hands will touch, let it prosper. Wacha kitu kile ninachogusa na mikono yangu kiprosper, kilete manufaa, kilete baraka, kisilete laana. Mungu akuongoze kama ni macho yako yasikuoneshe wabaya. Manake kuna mtu uweza onana naye hii macho tu hii, kisha miguu ikianza kuongoza kukupelekaga huko, ije ikukosti kwa maisha yako hivi, uje uangalie hivi, huwezi sahau. Yule mtu akupige tukio moja hivi, Hata iwe miaka mingapi, hauwezi sahau kile umepitia ama kile ule mtu amekufanyia. Hmm? Manake ina cost mpaka ina cost na your entire family. Eh? Eh. Hiyo tu ndio ni maombi. Mungu, order my steps, anoint my eyes, ione mambo mazuri, unizuie kuona mabaya, na mikono yangu pia inizuie kushika vitu vibaya. Ni vyenye nitashika vikuwe ni vya baraka, visiniletee laana. Eh. Yaani Mary pia namsikilia huruma jamani. Mary miguu yake na mikono yake na macho yake, ona vile alipenda huyo bwanake, kwenye miguu ilimpeleka, kwenye macho yalimpeleka. Ona saa hii ina cost kabisa. Sasa tuwezi kusema oh, ni hiyo siku alienda kusanitize ndio ikawa hivi vile ilikuwa. Mungu anasema kama all things work for good to them that love God. Ilikuwa ni happen hivi ndio Mary aone, kwa sababu huyu bwana alikuwa ni wakina Ibakulungwa tangu kitambo. Ilikuwa ni ifanyike, ilikuwa hata walikuwa shaanza kupanga kitambo, unaona? So ilikuwa ni Mungu amfungue macho aone, aondoke. Eh? Kuna wakati yani Mungu akikutolea watu katika maisha yako, kuna watu wanaondoka katika maisha yako, unasikia vibaya, unasema fulani wameniondokea, wameniondokea. No, it's because God is listening to what they talk about you. God is listening to what they talk about you that you don't hear. We hausikii vile wanavyokuongelelea, we hausikii vile wanavyokufanyia, wanakupangia mabaya, ndio Mungu anawaondosha. Mungu akishawaondosha anasema wewe toka kwa maisha ya huyu mtu, toka kwa maisha ya huyu mtu, manake si mzuri kwako, and then you will be now praying for those people to come back. Eh? Unaomba wale watu warudi tena, watu wameniondokea, wameniondokea. Ni Mungu kakuondolea hao, manake alikuwa anasikia yale walikuwa wanakuongelelea wewe kama hausikii. So Mungu anajua they are not good for you. Eh? Eh. Ukiangalia tu yani maisha ya vile watu wanapitia na kuambia tena turudi pale, you pray for you God to order your footsteps and God to anoint your eyes so that you will not meet evil people, ama watu ambao they are not supposed to be good in your family, in your life. Wale watu ambao they are not good in your life ama watakuruin, Mungu anakupelekea mbali, wakuwe mbali kabisa na wewe. Ni hiyo tu watu wangu, kindly subscribe, like the video, comment pale pia, and then nawawishia a happy new week. Mungu awabariki sana, may God protect you, na muwe tu mbarikiwe na mkae na amani, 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 amani.